Sasa basi, kwa sababu ya muda tunamleta, naona macho pale mbele pale, tunamleta MC Double D Inano.
MC Double D Inano. Makofi mengine kwake tafadhali.
Unaijua ile? Unaijua ile?
MC Double D.
Unaijua ile?
Funga mdomo, acha Mungu akusemee. Kuna watu wanasema vitu vibaya sana, lakini wewe funga mdomo alafu acha Mungu akusemee. Karibu sana MC Double D Inano.
Umeomba kila kitu kwa Yesu inawezekana. Ukipokea kwa imani inawezekana, ninasema. Yamesemwa mengi wewe mama, yamesemwa mengi wewe mama, yamesemwa mengi wewe mama, hey. Kuwa wewe ni tasa hautasa, kuwa wewe ni tasa hautasa, na wengine watoto ni machokola, na wengine watoto hawaelewani. Funga mdomo wako Yesu akutetee, funga mdomo wako Yesu akutetee, funga mdomo wako Yesu akutetee.
Haya, washa moto, washa moto, weka mikono yako juu, piga makofi. Wamama vigelegele, mnauza shingapi?
Naomba sauti studio, naomba sauti studio. Weka kitambaa juu, pokea kwa imani. Weka kitambaa juu. Weka kitambaa juu, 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 juu. Hallelujah. Haya, sikia. Hii pokea. Umeomba kila kitu kwa Yesu inawezekana. Ukipokea kwa imani inawezekana. Twende. Sijasikia tena. Rabos. Una upako. Kwa jina la Yesu. Miujiza. Chukua kwa imani. Haleluya. Mama.
Haya, sikia.
Wengine wanataka kusoma hawajui nani awasomeshe. Pokea kwa imani utapata wa kukusomesha. Wengine wanataka wachumba wamechoka kukaa kwao. Pokea kwa imani utaolewa, na kuoa kijana utaoa. Wengine wanataka huduma zao ziende mbele zaidi. Pokea kwa imani inawezekana. Wanaotaka kazi pokea kwa imani. Wengine tangu wameona hawajawahi pata mtoto.
Kwa jina la Yesu. Haya, twende kwa imani, twende. Nipe sauti yako tena. Kule mwisho sijasikia. Rabo sarabo shika. Kwa jina la Yesu. Miujiza. Chukua kwa imani. Haleluya. Hii mama.
Ongeza sauti yako juu juu juu. Twende.
Ninajua wapo wagonjwa wanahitaji uponyaji. Pokea kwa imani utapona sasa. Wengine wanataka mavazi ya kuvaa. Pokea kwa imani mavazi hayo.
Sikia.
Bartimayo kipofu alipona kwa imani. Lazaro alifufuliwa
kwa imani. Weka mikono yako juu juu juu.
Amen, amen, amen.
Mwambie jirani yako pokea kwa imani.
Wangapi wanataka kupokea kwa imani? Imani ndiyo mtaji pekee ambao utakufanya uweze kupokea mchumba, mtoto na vingine vingi.
Hiyo mawe, unajua nimeshangaa sana. Unaona hii funguo, munaiona?
Sasa hapo ndo unaharibu sasa.
Munaielewa hii funguo? Nataka nigawe gari, Profesa Rutachokozi bwa.
Hebu ngoja, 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 ngoja.
Ni
Hivi hawa watu wana shida gani jamani?
subiri, subiri. Nimeshangaa sana. Yaani mwimbaji anaimba pokea kwa imani, hata amtuzi. Kweli.
Kwa unataka umpe gari?
In fact nimeshangaa kweli in front of this madhabahu.
Unataka umpe gari?
In front, yani mpaka mama Rutachokozi wa my wife ameondoka.
Nili. Sasa shida yako ni moja tu, tukitoka hapa najua utaniomba nauli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hiyo shida sitaki tena.
Sawa, nagawa gari jamani. Sasa ni hivi, tukubaliane. Au waimbaji unaowaleta sasa hivi this moment. Unajua muwaya ni Kiingereza. Hata kama umeishia rapiri lazima uchomeke chomeke. Unasikia? Sasa anyway, nyamaza, shikilia hapo hapo.
Sawa, sasa
Subiri, subiri. The couple body.
hebu profesa.
The couple body.
Profesa, naomba kwanza utulie.
Sawa.
Unamuona yule pale? Nani?
Huyo namjua.
Nani?
Alinisalimia juzi akaninunia eti sikumjibu. Aliniona kwenye TV akanipungia mkono. Sasa sikumujibu akanuna.
Haleluya!